وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، أيها المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam, kwanza nikihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna yake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Watukufu Islam, maudhui yetu ya leo tunaendelea katika ukomo wa swala zima la aqidatul muslim annaqiyatun as-salima. Leo tufikie ukomo katika kuzungumzia imani ya Muislamu iliyokuwa sahihi na iliyosalimika mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha uwazi katika maisha haya ya dunia ya kwamba hakika ya mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihat, na kile ambacho kwamba kitasalia mbele ya Allah tabaraka wa taala sio chengine bali kitakachobakia ni katika yale matendo mema, yale ambayo kwamba Muislamu ni watoto kaeni kwenye safu, kaa safu ya mbele. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua kwenye aya hii wazi, almalu, enyi watu huko duniani, hakika ya mali, ile mali ambayo kwamba mtu ameenda kuikusanya na kuandikisha makaratasi kila upande na kila ofisi kwamba mimi namiliki kadha na kadha, na kujipiga kifua kwa sababu ya kile ambacho kwamba mwanadamu kajikusanyia. Walbanun, kisha na watoto ambao kwamba nyinyi mmewazaa, zinatul hayati dunia, hivyo si lolote bali ni pambo tu la maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihat, na kitakachosalia kije kukusaidia wewe au mimi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni matendo mema. As-salihat, albaqiyatu salihat iliyokusudiwa hapa ni subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illallah. Hii ndio baqiyatu salihat, kwamba hii katika matendo mema iliingia na ina uzito na ndiyo ambayo itaenda kumsaidia mwanadamu, sio mali yake wala sio watoto wake. Allah sema khairun inda rabbika, haya matendo mema ndiyo bora kwako wewe mbele ya Mola wako, wa khairun amala, na ni mzigo uliokuwa mzuri utakusaidia huko mbele na huko nyuma. Lakini mzigo huu hatuwezi kuukuta sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala mpaka tutengeneze imani iliyokuwa salama, imani ambayo kwamba imeepukana na ushirikina, Imani ambayo kwamba haina masala ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala ndani yake. Suratu Tauba, Allah tabaraka wa taala atoa tangazo min fawqi sab'i samawat, kutoka mbingu ya saba. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa adhanu min Allah, sikizeni walimwengu, tangazo linatoka kwa Allah, na tangazo linatoka kwa Mungu sio mchezo. Wa rasulihi, na tangazo hili pia linatoka kwa mtume wake. Yauma alhaji alakbar, tena tangazo lenyewe tunalitangaza katika siku ya hija kubwa. Siku ya hija kubwa siku gani? Tunasema alhajj Arafa, hija hasa ni Arafa. Kwa hiyo ile siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anatoa tangazo wakati ambapo Waislamu wa kila kona ya dunia wamekusanyika pahali hapo wakimdhukuru Allah tabaraka wa taala na kumtukuza Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu anatoa tangazo lake. Tangazo gani? Anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu, ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali kabisa na washirikina pamoja na mtume wake yuko mbali kabisa na washirikina. Kuonyesha uovu wa shirki, kuonyesha wa imani potofu ambazo leo zinapigiwa debe kote ulimwenguni. Leo mtu anajipiga kifua kwa imani za kishirikina, tena huku akijisifu kwamba mimi na majini wangu, yani yeye ana majini wake. Hata mtume hakuwa na majini wake, hakuwa nao. Mtume alayhi salatu wassalam hajawahi kutuambia kwamba mimi na majini wangu. Ikiwa masala haya midarabati na falaki atashinda, atachelewa haya, na majini wangu nitawaagiza. Hizi ni imani za mushrikuni. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia walimwengu, tangazo linatoka kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake, na tangazo lenyewe Mwenyezi Mungu analitangaza siku ya Ijumaa, yauma Arafa, anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu, ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali na washirikina pamoja na mtume wake. Hii iko wazi ndani ya Qur'an kwamba Muislamu akishajitia kwenye jaraim na uovu ushirikina, afahamu yuko mbali na Allah tabaraka wa taala. Ima ni shirk ya kuabudu mizimu, ima ni shirk ya kuabudu sanamu, ima ni shirk ya kuabudu majini au zinginezo. Maadamu imeingia kwenye auzani za shirk, basi kumbuka Allah yuko mbali na washirikina wote duniani. Ndio sababu tumechukua takriban hotuba tano ama sita tukianzia kwenye kuzungumzia maana ya neno la ilaha illa Allah, ili Waislamu wafahamu wanapotamka neno hili wanamaanisha nini. Kisha tukaingia kwenye kuzungumzia ashurutu sab'a litakmili la ilaha illa Allah, sharti saba za kukamilisha la ilaha illa Allah. Kisha tukaingia kwenye maudhu al-aqidatu salima, imani iliyosalimika anayotakiwa kuwa nayo kila Muislamu kote duniani, ambayo maudhui hii tumeikamilisha leo kwa aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Aya hii ndiyo aya makhsus inaovunja kabisa ngome zote za shirki. Hapo hakuna mie nina pete langu la bahati, hapo hakuna mimi na pete yangu ya riziki, hapo hakuna mie nina pete langu la uvuto. Yote haya yanayoko hapa ndani. Muislamu hatakiwi kuwa na pete za mvuto. Muislamu hatakiwi kuwa na pete za bahati. Wewe bahati yako ni kadari yako aliyokuandikia Allah tabaraka wa taala, na kadari hii kila mtoto anapokuwa ndani.
Itaisha mbinguni, utakufa. Riziki kishaisha, malakul maut anachukua nafasi yake. Yale maisha unayoandika, chakula chako ulichoandika, mavazi yako ambayo kwamba yote yako ndani ya mfumo wa riziki na kadari ya Allah tabaraka wa taala aliyokuamrisha uandike mwenyewe, ikishakatika hiyo, malakul maut anachukua nafasi yake, unaondoka duniani. Kwa hiyo ikiwa mtu ataishi duniani akitafuta pete za bahati, sijui anatafuta bahati gani? Anasema Hasan al-Basri, lamma alimtu anna rizqi la yaakuluhu ahad, pale nilipotambua kwamba riziki yangu hakuna yeyote anayeila, pale nilipojua ya kwamba hakuna chochote kwenye maisha yangu kinakwenda kombo, kila tonge linakuja kwangu ambalo kwamba ni kusudio nililoliandika na Allah ameniwekea, itmaanna qalbi, moyo wangu ulitulizana. Kwa Muislamu akishafahamu ya kwamba hakuna atakayekula ugali wake wala wali wake wala chochote duniani hapa isipokuwa yeye mwenyewe ndo atashughulikia, basi moyo wake utulizana. Akishinda njaa atafahamu hii ni mpango wa Allah tabaraka wa taala, na akishiba atafahamu kwamba huu ni mpango wa Allah tabaraka wa taala. Kama vile ambavyo unakula siku moja mpaka unasema, unashangaa kwani njaa huwa inatoka wapi? Na siku zingine unakaa njaa mpaka na dunia imekuwa ndogo, wewe peke yako ndio umebakia duniani, wafa. Yote hii ni mpango wa Allah tabaraka wa taala. Anatakiwa Muislamu asalimu amri kwa Allah jalla jalaluhu, afahamu ya kwamba riziki yake ikiisha ataondoka duniani, la mahala, hakuna sehemu ya kukwepa. Kwa hiyo hakuna haja ya sisi kwa washirikina, kwa sababu eti tunavuta riziki kwa mapete, tunavuta riziki kwa matalasimu kwenye biashara zetu. Muislamu anapataje karatasi? Karatasi kama hii inafungwa uzi hapo, aning'inize kwenye biashara yake. Mtu hata ajui, unaweza pata hata karatasi ya hutuba kama ikafunga dukani, kumbe ni hutuba ya la akida. Na anakaa kwa imani ya kwamba karatasi hiyo itazuia hasad, itazuia kijicho, itaondoa wanga na wachawi, na biashara yake itafunguka. Anakimbia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa kufanya nini kwenye biashara zetu? Tunatakiwa kufanya nini kwenye nyumba zetu? Tunatakiwa kufanya nini wakati tumeoa? Badala wakati tumeoa tufuate sunna ya Mtume kwa kulikamata bapa la uso la mke wako na kusoma dua aliyofundisha Mtume na kusali rakaa mbili alizozifundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Unakwenda kuangaliziwa, tunaangaliwa nyota. Nyota ya mke wako unaweza kumwoa na nyota yako. Je, zinaendana hizi? Ah, nyota yake ina moto mwingi, itakuchoma hii. Hii ni upuzi. Na hayo ndio yapo. Siku ya watu imefika kwenda kuoa, mpaka pia akaangalia wakati, angalia wakati wa kuoa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akaangalia na wakati pia, apewe wakati kwamba wewe utakana uoe awali ya saa. Ndoa zote za washirikina ni awali ya saa. Hiyo iko wazi. Wewe ukishaona tu ndoa ni awali ya saa, jua ni washirikina hao. Ndoa za kuangaliliwa, sio mwezi huu haifai kuoa, mwezi huu haufai. Kwa hiyo mwezi mzima unaambia mwezi usitaje kabisa tarehe ya kuoa, kwa hakuna hiyo mwezi mpaka mwezi wa tisa utupe, yaani mpaka mwezi wa tisa uishe ndio kama kuoa sasa mwezi wa 10, 11. Hii ni upuzi gani jamani? Zote hizi ni tabia za washirikina ambazo Mtume alikuja kupambana nazo mbele ya Makuraishi. Mwezi huu hakuna kuoa, time hii hakuna kuoa, ukifanya hivi hakuna kitu fulani. Sasa tutafanya wakati gani? Hizi ndizo hali ambazo kwamba zipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza ndani ya Qur'ani, hunafaa lillahi ghaira mushrikina bi Suratul Hajj, Wakati ameponyoka dunia, ameponyoka kutoka mbinguni, ukambeba upepo mkali ama vikamdona vindege na akaangukia sehemu ya mbali. Hii ni sawasawa na mshirikina. Yeye mshirikina na haki anahesabiwa yuko mbali sana na Uislamu. Ndiyo Allah akasema, wa adhanu min Allahi wa rasulihi yawma alhajj alakbar anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasulihi, ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali kabisa na washirikina pamoja na mtume wake. Sasa sijui huwa ni nikaha gani na ndoa gani hizi za waliasaa za mwezi huu hakuna kuoa, oh fulani fulani, oh nyota yako iko mbali, oh nyota yako iko moto itaunguza huyu, huyu nyota yake imepoa huyu, sijui. Hizi zote ni mu'taqadati batil ambazo wanatakiwa Waislamu wa kisawasawa waziepuke vitu kama hivi, wakae mbali na vitu kama hivyo. Na wao iwe sasa, bwana, mimi nikaha yangu inshallah baada salatu dhuhur, inshallah baada salatu al-asr, basi kadhi aje wakati wa alasiri, baada ya watu wameswali aozeshe twende zao. Na wala sio lazima na kadhi, hata yule baba mtoto pia yupo, yeye tu aseme na kuozesha binti yangu, bismillah, kwisha. Hakuna kusoma Qur'ani, hakuna chochote. Zingine ni propaganda zimewekwa tu walimu wapate ruzuku basi. Lakini hasa nikaha ya kisheria ni yule baba tu atamke, mimi nakuozesha binti yangu, nendeni na bismillah, kwisha. Na hakikishe mahali ashatolewa, mambo yamekwisha. Lakini angalia leo, sijui kuna karatasi, sijui kuna jifomu, sijui kuna jikava, hii yote ya nini haya? Haya, hizi karatasi zipo, mbona ndoa zetu hazidumu? Haya majifomu yapo haya yanasaidia nini kwenye ndoa? Ana msaada wote, kwa sababu nikah ni ibada ambayo anatakiwa mwanamume wa Kiislamu aifahamu na mwanamke wa Kiislamu aijue kwamba hii ni hukumu ya Allah tabaraka wa taala, hafai kuichezea. Kwa hiyo mwanamume aishi na hofu juu ya kumdhulumu mke wake, na mwanamke naye aishi na hofu juu ya kumdhulumu mumewe katika haki zake. Lakini leo mijikaratasi mikubwa, na mwanamke akitaka kuondoka anaenda Saudia, atakuwaje? Unabaki karatasi lako kwenye kabati. Eh. Akitaka kwenda anaenda na karatasi la ndoa unalo. Lakini tuangalie wanawake wa kisahaba, kulikuwa hakuna karatasi, hakuna cheti, lakini hata mlangoni kwake hatoki. Mlango wa nyumba afanye nini? Hatoki mpaka kwa idhini ya mumewe. Watukufu Islam, kinachokatazwa hapa ni ushirikina na Waislamu wabakie kwenye imani safi aliyotaka Allah tabaraka wa taala. Wa hadha Ibrahim alayhi salam yad'u rabbahu bidu'ain adhim. Tumtazame Ibrahim alayhi salatu wassalam, anamuomba Mola wake kwa dua nzito akisema nini? Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, niepushe mimi na watoto wangu, nieke mimi mbali na watoto wangu juu ya ibada ya kuabudu sanamu. Hapo ni shirki. Ibrahim anamwomba Allah, niweke mbali mimi na swala zima la kushirikisha. Huyu Ibrahim ndio baba wa tauhid. Huyu Ibrahim ndio yule ambaye Allah anamwamrisha mtume wake, wattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Muhammad, fuata mila ya Ibrahim iliyosafishika iliyotakasika, kwa sababu Ibrahim si katika washirikina. Naye pamoja Allah amesema Ibrahim si katika washirikina, ana hofu juu ya shirki, anamwambia Allah, niepushe mimi Ibrahim na kizazi changu, wanangu wote juu ya swala zima la ushirikina. Tunaona uzito ya jambo zima ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Leo sisi tukiingia kwenye mitandao mbalimbali tunaona jinsi wanaojinasibisha na Uislamu wanavyojipiga vifua juu ya shirki.
Wanajinasibisha na Uislamu, lakini mijidole hii imejaa mijipete mikubwa mikubwa, rangi ya zambarau, rangi nyekundu, rangi sijui ya nini, hili la mvuto, hili biashara zangu zinaenda na hili, mwingine na lake. Hizi ni vitu ambazo kwamba Waislamu wa kisawasawa wanatakiwa kuziepuka mbali sana. Ibrahim alayhi salatu wasalam anamuomba Allah, ya Allah, wajunubni wa baniya, niepushe mimi na watoto wangu, an na'budu al-asnam, juu ya ibada ya kuabudu sanamu. Sasa ili jipete sawasawa na sanamu, shekhe, hukumu yake ni ndio hukumu ya sanamu, na ikiwa ni swala zima la mashaitani wa kijini, Mwenyezi Mungu amelikemea mno kwenye sura Saba ukurasa wa mwisho. Mwenyezi Mungu anasema wa yauma yahshuruhum jamia, na siku ambayo tutakuja kuwafufua wote binadamu na majini wao na malaika. Thumma naqulu lilmalaika, kisha Allah asema nitasema mimi kuambia malaika nini? Haulai iyyakum kanu ya'budun, enyi malaika, hawa watu duniani walikuwa wakiwaabudu nyinyi malaika. Mwenyezi Mungu ameshavua wanadamu safu yao, majini safu yao, malaika wako safu mbili, kwa sababu ni wengi mno. Mwenyezi Mungu akawauliza malaika, enyi malaika, hawa watu duniani walikuwa watu waabudu nyinyi? Qalu subhanak, malaika akasema la, umetakasika Allah, haufai kushirikishwa. Anta waliyuna min dunihim, e Allah, wewe ndio mlezi wetu, msimamizi wetu, wala sio hawa watu. Bal kanu yabuduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun, hawa watu duniani walikuwa wakiabudu majini na wengi wao walikuwa wameamini. Hii ni kauli ya malaika, Mwenyezi Mungu anaweka ndani ya Qur'an. Duniani hawa watu tatizo lao ilikuwa sio ibada ya Mungu peke yake, ilikuwa ibada yao wamesukumia majini. Huyu ana rohani, huyu ana subiani, huyu ana majini wa kwao, huyu ana kadha, badala ya kumshika Allah tabaraka wa taala. Shuhud kama hii malaika wanaitoa kwa Allah tabaraka wa taala, wa huwa a'lam bihi, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba hawa watu walikuwa duniani ni washirikina, lakini yeye hataki kusema, anauliza malaika, walikuwa wakiabudu nyinyi hawa? Malaika wasema, ya Allah, hawa watu walikuwa wakiabudu majini. Ukimpata mtu amevaa hizo majipete hizo, huyo ni mushriki. Ukimpata mtu na majishuka jeupe mara jeusi mara lekundu, mstari mwekundu huko, huyo ni mshirikina, wewe usipate tabu. Hizo ni mu'taqadat za kuabudu majini ambazo sisi Waislamu tumeharamishiwa kabisa. Leo mashuka hayo yapo, badala mtu atandike bedsheet juu ya kitanda chake, anatandika shuka za mashetani kila Alhamisi, kila Ijumaa. Na ukimuuliza, kuna ustadhi wangu alinipa, ana ustadhi wake. Hayo ni matatizo ya jamii ambayo kwamba yapo. Fa idha kana al-Khalil alayhi salam, ikiwa Ibrahim kipenzi cha Allah, imamu al-hunafa, kiongozi wa watu waliojiepusha na ushirikina, alladhi ja'alahu Allahu ummatan wahida, Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahim kwamba ni umma na akiwa peke yake kwa sababu ya kutekeleza imani kwa nzuri. Waqad kasara al-asnama biyadihi, na huyu Ibrahim aliyavunja masanamu kwa mkono wake. Yakhafu an yaqa'u fi shirk, lakini bado anaishi akiwa na uoga juu swala zima la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ibrahim alikuwa ni kipenzi wa Allah. Ibrahim alivunja masanamu yaliyokuwa yakiabudiwa kwa mkono wake, lakini pamoja na yote haya ana hofu juu ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Fakaifa ya'manu alwuqua fihi, sasa je, inakuwaje mimi na wewe tunakuwa na amani, hatuna wasiwasi? Yani mtu amejipete yake anaswali nayo na asiambiwe, asiambiwe. Waislamu wasihukumiane. Sasa tuhukumiane kitu gani? Hatujamhukumu kwamba anaenda motoni ama anaenda peponi, lakini tunamwambia tu ni mshirikina kwa jambo hilo. Akifa nalo tupata hasara. Na sisi ambao kwamba hatuna hilo jambo, Allah tupatie imani Kwa cheo. Ibrahim alikuwa kipenzi wa Allah, Ibrahim alikuwa nabii wa Allah, pamoja na unabii wake na cheo chake na kipenzi cha Allah, lakini aliachilia swala zima la shirki. Mimi na wewe ambao tukiibiwa vyombo vyetu nyumbani, umetoka shughuli zako, ukija TV hakuna, unatafuta albadili. Hati TV anatafuta albadili. Muislamu anatafuta albadili. Tena kwambia kuna ustadhi fulani huyu ni mzuri leo kitu. Huyu ni mushrikina huyu. Hakuna albadili kwenye hukumu ya Uislamu. Albadili ni shirk. Hukumu ya mwizi sio albadili. Ikiwa ni kwenye sheria ya Uislamu, hukumu yake inafahamika kwa mkono, na kama hakuonekana unaachilia mbali, imekwisha hiyo. Na hata akishikwa sio kuchoma moto mwizi. Ukimchoma moto mwizi unasali zima la kuua, na yeye ana jarima la wizi tu. Wala haifai Muislamu kwenda mbio kabisa achukue petroli aje amtie mtu motoni. La tuadhibu biadhabi llah, Mtume anasema msiadhibu kwa hukumu na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, na kuchukua moto haifai. Sisi tunasherehekea, alafu ukafiri ulipokuwa ushenzi, mwizi achomwe moto sawa, lakini akatwa mkono wewe milele jela, si ndio? Kiganja tukiondoka hiyo wewe unafungwa maisha yako yote, lakini akitiwa moto akifa sawa, ambapo sio hukumu yake, sio hukumu yake. Wallahu muin wal musaddiq. Watukufu Islam, nikimalizia hotuba hii ambayo anatakiwa Muislamu awe na hofu juu ya ushirikina na ahakikishe kwamba ametengeneza imani yake sahihi anayotaka Allah tabaraka wa taala kwa kuifanyia kazi hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar, yule atakayekufa hali ya kuwa anaama na kuabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala chochote, hata kama ni kidogo hivi, anaingia mtu motoni. Ukishaondoka duniani, lakini kuna kijijambo umekiweka cha kishirki kwa kando yako na kitegemea na kukiabudu kwa masala fulani, basi hukumu ya mtu huyu ni motoni. Fi hadha alhadith tahdhiru min ashirk, katika hadithi hii inatupa onyo juu ya ushirikina wa takhwifi minhu, na inatuhofisha juu ya jarima la shirki, kwamba ushirikina mahali pake sio pengine, mahali pake ni hellfire. Basi kwa hiyo anatakiwa kila mmoja ahakikishe kwamba anasafisha kifua chake na imani yake mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu atakayekufa na jarima ya kumshirikisha Allah huyu ni motoni milele, na atakayeondoka duniani na akida iliyosalimika ambayo kwamba haina shirki, basi Mtume anasema dakhala aljanna ala ma kana min amali, anaingia mtu peponi kwa matendo yoyote. Hii ni hadithi. Atakayeondoka duniani imani yake haijagusa ushirikina, imani yake hata kama iligusa ushirikina akaomba msamaha akasamehewa, ndio akaondoka duniani, anaingia peponi kwa kosa lolote. Hiyo ndio maana yake. Sijui naeleweka. Hatusemi kwamba tufanye madhambi, lakini tunaonyesha uzito wa shirki, ya kwamba shirki haina msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala, mtu akiondoka nayo na akida iliyosalimika, ofa yake, fadhila zake, tunaingia janna kwa dhambi zozote nje ya shirki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha